There will be a released favor of God upon the nations and the children of God.
Kutakuwa na kuachiliwa kwa kibali cha Mungu juu ya mataifa na wana wa Mungu.
I saw youth being uplifted and they hold a higher position in various nations if they will be faithful and fear God.
Nimeona vijana wakiinuliwa na kushika nafasi mbalimbali za juu kwenye mataifa mbalimbali kama watakuwa waaminifu na wenye kumhofu Mungu.
I saw many young ministers who have the call of God. They are going to be revealed. God is going to reveal their calling
Nimeona watumishi vijana wenye wito wa kazi ya Mungu kwenda kudhihirishwa wito wao mwaka ujao.
in upcoming year.
Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Tena ujumbe huu
This message I have received from God
nimeupokea kutoka kwa Mungu
about the year 2024.
kwa habari ya mwaka 2024.
You know, always
Unajua wakati wote
God speak.
Mungu anazungumza.
When God speak,
Mungu anapozungumza
is for preparation,
ni kwa ajili ya maandalizi,
is for warning, changing, and to make his children to know his mind
ni kwa ajili ya kuonya, kubadilisha na kuwafanya watoto wake wajue fikra zake
about what is coming ahead of them.
kwa habari ya kile ambacho kinakuja mbele yao.
So this is a prophetic message.
Kwa hiyo huu ni ujumbe wa kinabii,
And I want you to open the ear of your heart
na ninataka ufungue sikio la moyo wako
to listen it carefully.
ili usikilize kwa makini sana.
God loves us
Mungu anatupenda
enough to teach us.
kiasi cha kutufundisha.
God loves us enough to guide us.
Mungu anatupenda kiasi cha kutosha kutuongoza.
God loves us
Mungu anatupenda
enough to assure our life.
kiasi cha kutuhakikishia maisha yetu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So, the year 2024,
Kwa hiyo mwaka 2024,
the year 2024
mwaka 2024
is going to be the year of the faithfulness.
inaenda kuwa ni mwaka wa uaminifu.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
God is said, tell my children, it's going to be the year of the faithfulness
Mungu amesema, waambie watoto wangu, unaenda kuwa ni mwaka wa uaminifu wa Mungu.
of God. Praise God, hallelujah. He said, there will be a released favor of God upon the nations and the children of God.
Amesema kutakuwa na kuachiliwa kwa kibali cha Mungu juu ya mataifa na wana wa Mungu.
I mean,
Namaanisha
the nations and the children of God,
mataifa pamoja na wana wa Mungu
they are going to be visited with the favor of God.
watatembelewa na kibali cha Mungu.
You know the work of favor, eh?
Nafikiri mnajua kazi ya kibali, si ndio?
You know the work of favor.
Mnaijua kazi ya kibali.
He said, and God is going to show his faithfulness for those who are faithful before him.
Akasema na Mungu anaenda kuonyesha uaminifu wake kwa wale watakaokuwa waaminifu kwa Mungu.
I mean, for those who are going to be faithful before God.
Namaanisha wale ambao watakuwa waaminifu mbele za Mungu.
This is including leaders of the nations, men of God, and the children of God.
Hii inajumuisha viongozi wa mataifa, watumishi wa Mungu na wana wa Mungu.
God said, when they will be faithful, they shall see my favor.
Mungu amesema watakapokuwa waaminifu watauona upendeleo wake.
God said, when they will be faithful, they shall see his favor.
Mungu amesema watakapokuwa waaminifu watauona upendeleo wake.
I saw youth being uplifted and they hold a higher position in various nations if they will be faithful and fear God.
Nimeona vijana wakiinuliwa na kushika nafasi mbalimbali za juu kwenye mataifa mbalimbali Kama watakuwa waaminifu na wenye kumhofu Mungu.
I saw it.
Nimeliona hilo.
After God said he showed me, I saw the youth being uplifted, and hold highest position in various nations if they will be faithful and fear God.
Nimeona vijana wakiinuliwa na kushika nafasi mbalimbali za juu kwenye mataifa mbalimbali kama watakuwa waaminifu na wenye kumhofu Mungu.
I saw many young ministers who have the call of God. They are going to be revealed. God is going to reveal their calling.
Nimeona watumishi vijana wenye wito wa kazi ya Mungu kwenda kudhihirishwa wito wao.
God is going to reveal his calling among the youth.
Mungu anaenda kuufunua wito wake miongoni mwa vijana.
I mean, God has remembered the youth.
Na maanisha Mungu amewakumbuka vijana.
So next year, you will start seeing the upcoming generation of the youth
Kwa hiyo mwaka ujao utaanza kuona kizazi cha vijana
being raised to serve God.
kikiinuliwa kumtumikia Mungu.
Remember I've said, I saw the youth being uplifted
Kumbuka nimesema, nimeona vijana wakiinuliwa
and hold a higher position
na kushikilia nafasi za juu
in various nations if they will be faithful and fear God. So this I was talking about youth in general.
Kwa hiyo hapa nimewazungumzia vijana kwa ujumla wao,
I mean, they are either they are non-believer,
wengine hawajaokoka,
but God is a God of all humankind.
lakini Mungu ni Mungu wa wanadamu wote.
Praise God, hallelujah. So you will see many youths in the different nations
Kwa hiyo mtawaona vijana wengi kwenye mataifa mbalimbali
holding the biggest position.
wakishikilia nafasi kubwa kubwa, lakini
But if they will be faithful.
ni kama tu watakuwa waaminifu.
If they will be faithful.
Kama watakuwa waaminifu.
If they will be faithful.
Kama watakuwa waaminifu.
I'm seeing God is going to raise the youth
Naona Mungu anaenda kuinua vijana
in the different position
katika nafasi mbalimbali katika serikali yetu na katika serikali nyinginezo.
in our government, in other government. Youth, they are going to hold many different positions.
Vijana watashikilia nafasi mbalimbali
And the others who they will be faithful before God.
na wengine watakaokuwa waaminifu mbele za Mungu,
Praise hallelujah. And the young minister.
na watumishi ambao bado ni vijana.
The young minister.
Watumishi vijana.
I mean the people who have the call of God.
Na maanisha wale wenye wito wa Mungu
And they don't know.
na hawajui.
But God is said.
Lakini Mungu amesema 2024
2024. You will see a lot of young minister being revealed
utawaona watumishi wengi vijana wakifunuliwa
with God himself.
na Mungu mwenyewe.
But
Lakini kuna onyo.
there's a warning. God is said,
Mungu amesema
2024,
2024
he's going to raise many young ministers
anaenda kuinua vijana wengi ambao ni watumishi na kufunua wito wake ndani yao.
to reveal his calling inside them. So many young ministers,
Kwa hiyo watumishi wengi ambao ni vijana,
many young ministers.
watumishi wengi wadogo vijana,
I mean, you see many young ministers being raised.
tunaona watumishi wengi ambao bado ni vijana wakiinuliwa.
And the key of serving God to the youth
Na kiu ya kumtumikia Mungu kwa vijana itaongezeka.
will increase. The key of serving God to the youth
Ile kiu ya kumtumikia Mungu kwa vijana itaongezeka
is going to be increased because it's going to be like a fire burning in their heart.
kwa sababu itakuwa ni kama moto uwakao ndani ya mioyo yao.
So many youth, they will have this a passion to serve God.
Kwa hiyo vijana wengi watakuwa na shauku kubwa ya kumtumikia Mungu.
A very deep passion.
Shauku kubwa mno.
Deep passion.
Shauku kubwa mno.
Youth.
Vijana.
Youth.
Vijana.
You know, devil is targeting youth.
Unajua shetani ameelekeza shabaha kwa vijana.
To destroy what? When you destroy youth,
Ukifanikiwa kuwaharibu vijana, umeharibu vizazi.
you destroy generation. If you want to destroy the upcoming generation,
Ukitaka kuharibu kizazi kijacho,
touch youth.
waguse vijana.
If you attack youth,
Ukishawashambulia vijana,
They will kill even upcoming, I mean 5 generation upcoming.
Wataangamiza hata vizazi vitano vijavyo.
They will do it.
Watafanya hivyo.
Just imagine if you attack somebody they use when he's maybe 15 age.
Hebu fikiri ukimshambulia kijana akiwa labda na umri wa miaka 15,
Is in destruction way,
akawa kwenye njia ya uharibifu mpaka miaka 30,
up to 30 years. How many people is going to destroy them?
atawaharibu watu wengi kiasi gani?
So many.
Ni watu wengi sana.
We are seeing now
Kwa hiyo tunaona sasa
in the world, most of singers who they are famous,
duniani waimbaji wengi ambao ni maarufu
they are old people, eh?
ni wazee, si ndio eh?
Eh? Most of singers who they have influence,
Waimbaji wengi ambao wana ushawishi mkubwa
eh? It's the old people.
ni wazee.
Most of people
Watu wengi
who destroy the generation is youth.
ambao wameharibu vizazi ni vijana.
You don't see now the number of people who have influence in the another world.
Hauoni sasa watu wenye ushawishi katika ulimwengu mwingine huko,
They are old people, maybe 40, 35.
labda ni wazee, watu wenye umri wa miaka 40, 45.
No, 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 no.
Hapana, ni vijana.
It's a youth. Those are generation that is destroying upcoming generation.
Hicho ndicho kizazi kinachoharibu vizazi vijavyo.
That's why God, now, he has decided to raise
Ndio maana Mungu amekusudia kuinua vijana.
the youth. So we'll be battling there.
Kwa hiyo watakuwa wanapigana vita
There, in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa roho.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
The more devil be raising the youth to destroy others,
Kadiri shetani atakapokuwa anainua vijana ili kuwaharibu wengine, Mungu anaenda kuwainua vijana mwaka ujao
God will raise the youth next year to make sure they turn the way of the youth who they are going to the dark world
kuhakikisha wanaigeuza njia ya vijana wanaoelekea katika njia ya giza na kuwarejesha kwa Mungu.
to bring back to God. So I saw it.
Kwa hiyo nimeliona hilo.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I saw it.
Nimeona hilo.
So the mothers who have the kids, don't worry.
Kwa hiyo wamama ambao mna watoto msiogope.
God has remembered your children.
Mungu amewakumbuka watoto wenu.
This is a warning.
Hili ni onyo.
This is a warning.
Hili ni onyo.
This is a warning.
Hili ni onyo.
He said,
Amesema
they should not walk in the ways of the world, the way of loving money, because money is a cause of all evil. They must love my truth, not evil.
Amesema wasiende katika njia za ulimwengu huu, njia za kupenda pesa, kwa sababu pesa ni chanzo cha uovu wote. Wanapaswa kuipenda kweli yangu na si uovu.
Praise God, hallelujah. What God mean?
Mungu anamaanisha nini?
He's not saying that money is bad.
Hasemi kwamba fedha ni mbaya.
But money can be a problem for you if you love it.
lakini fedha inaweza kuwa ni tatizo kwako kama utaipenda.
Because the heart
kwa sababu moyo
of man must be for God.
wa mwanadamu unapaswa uwe kwa ajili ya Mungu tu.
The Bible is telling us, love the Lord your God
Biblia inatuambia, mpende Bwana Mungu wako
with all of your heart.
Kwa moyo wako wote.
With all of what? Of your heart.
Kwa moyo wako wote.
You know when you have money,
Unajua
when you have money, when you love money, when you love money, you'll be ready to do anything.
unapokuwa na fedha, unapoipenda fedha, unapoipenda fedha, utakuwa tayari kufanya chochote,
Anything.
kitu chochote.
That's why God said it.
Ndio maana Mungu amesema
We should not, he said you should not walk in the way of the world, the way of loving money, because money is the cause of all evil. They must love my truth, not evil.
Amesema wasienende katika njia za ulimwengu huu, njia za kupenda pesa, kwa sababu pesa ni chanzo cha uovu wote. Wanapaswa kupenda kweli yangu na si uovu.
He said the way of loving money.
Amesema njia ya kupenda fedha.
Right? The way of what? The problem is not money.
Tatizo si
The problem, it is you to love money.
Tatizo ni wewe kuipenda fedha.
And the money is power.
Na fedha ni ina nguvu.
If money is power, can control you.
Kama fedha ni nguvu, inaweza ikakutawala.
Just imagine if money will control you.
Hebu fikiri fedha ikianza kukutawala wewe, utakuwaje?
How are you going to be? So God is removing our heart from the way of evil.
Kwa hiyo Mungu anaiondoa mioyo yetu katika njia za uovu.
We must love him better more than anything.
Lazima tumpende zaidi kuliko chochote.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So thank you for listening.
Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza.
God bless you all.
Mungu awabariki nyote
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu Kristo.
Be faithful in everything.
Uwe mwaminifu katika kila kitu.
You will see the favor of God.
Utakiona kibali cha Mungu.
You will see the blessing of God.
Utaona baraka za Mungu.
But
Lakini
God, He wants you to be faithful.
Mungu anakutaka uwe mwaminifu.
He wants you to be faithful in everything.
Anataka uwe mwaminifu katika kila kitu.
Be faithful in your house, in your business, in every position.
Uwe mwaminifu katika nyumba yako, katika biashara yako, katika nafasi yoyote uwe mwaminifu.
Be faithful. If you serve God, serve God faithfully.
Kama unamtumikia Mungu, mtumikie kwa uaminifu.
The life of lies and all the stuffs,
Maisha ya uongo na mambo mengine achana nayo.
just leave it. Like the way this year is going to be part with you,
Kama jinsi ambavyo mwaka huu utakavyoachana na wewe,
just leave all your past.
achana na mambo yako yote ya kale.
Choose to walk faithfully with God.
Chagua kutembea katika uaminifu na Mungu.
I'm telling you, you will be shocked.
Nakwambia utashangazwa.
You will be shocked.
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 Utashangazwa.
This message, God is said,
Ujumbe huu Mungu amesema
next year is the year of the faithfulness.
mwaka ujao ni mwaka wa uaminifu.
So God is going to show his faithfulness
Kwa hiyo Mungu anaenda kuonyesha uaminifu wake
upon his children.
juu ya watoto wake, juu ya watoto wake.
Upon his children. I know it's going to be your year.
Najua inaenda kuwa ni mwaka wako.
I know.
Najua
It's going to be your year.
Itakuwa ni mwaka wako.
It's going to be your year.
Unaenda kuwa mwaka wako
If you choose to be faithful.
kama utachagua kuwa mwaminifu.
If you choose to be what? Faithful.
Kama utachagua kuwa mwaminifu.
As he said, God is going to show his faithfulness for those who are faithful before him.
Kama alivyosema, Mungu anaenda kuonyesha uaminifu wake kwa wale watakaokuwa waaminifu kwake.
May the Lord bless you and protect you.
Bwana akubariki na kukulinda.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.